Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi Allahi salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin lisanuhu fasiha wa riquhu shifa. Amma ba'du, yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi: wa aqimu as-salata wa atu az-zakata wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'inda Allahi huwa khairan wa a'zama ajra. Al-aya. Wa yaqulu al-Mustafa alayhi salatu wassalam: la hasada illa fi ithnatayn, rajulun ataahu Allahu al-hikmata fahuwa yaqdi biha wa yu'allimu an-nas, wa rajulun ataahu Allahu malan fasallatahu ala halakatihi fi al-haqqi, au kama qala al-Mustafa alayhi salatu wassalam. Wa yaqulu al-Mustafa alayhi salatu wassalam: man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baytan fil jannah, au kama qala alayhi salatu wassalam. Ayuha al-hadirun, baada ya kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, shukrani kwa mara nyingine tena ni za Mola subhanahu wa ta'ala, Mola ambaye ametuumba kwa ajili ya kutupa khairi za dunia na kutupa khairi za akhira. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni miongoni mwa wale waja ambao watafaulu kupata yale malengo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyotuumba kwa ajili yake. Khalaqna linarbaha alayhi la liyarbaha alaina, ametuumba ili sisi tupate faida kwake Mola Subhanahu wa Ta'ala, wala hana faida yoyote ambaye kwamba anaitarajia kutoka kwetu sisi akiwa yeye kama muumba Mola Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula. Ndiyo katika khairi ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuumba kwa ajili yake, ukakuta kwamba alhamdulillah katika dakika hii tumekusanyika katika mkusanyiko huu wa khairi ambao lengo lake ni kumridhisha yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kutupa zile khairi ambazo kwamba ametuumba kwa ajili yake. Alhamdulillah tumekusanyika katika kikao kama hiki, lengo na shabaha ni kushughulikia moja kati ya sha'air za Mola Subhanahu wa Ta'ala, moja kati ya mambo yanayomridhi Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula, nao si jambo lingine isipokuwa ni kuangalia namna gani tutaweza kusimamisha jengo lake Mola Tabaraka wa Ta'ala, jengo ambalo ni msikiti, msikiti ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Msikiti wote unaoona katika ulimwengu huu, basi fahamu kwamba ile ni nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia kwamba yoyote ambaye kwamba atajitahidi na afanye bidii na atoe shilingi yake katika kunijengea mimi Mungu wake nyumba yangu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye atakachokulipa ni kukujengea nyumba ndani ya pepo. Man bana lillahi masjidan banallahu lahu baitan fil janna. Yoyote ambaye atamjengea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msikiti, basi faida atakayoipata na ajira atakayoipata ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu huyo naye atamjengea nyumba ndani ya pepo. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwe ni wenye kupata ajira kama hizo. Na tusisahau kwamba huwezi kutoa shilingi yako kwa ajili ya kujenga msikiti, huwezi kutoa shilingi yako kwa ajili ya kufanya lolote ambalo kwamba linamridhi Mola Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa pale utakapokuwa wewe umejiweka chini ya al-inqiyad na chini ya al-istislam li awamirillahi subhanahu wa ta'ala, uwe wewe daiman uko katika kuangalia vipi nitatekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vipi nitatekeleza maneno ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameniambia niyatekeleze. Ndio wewe utaweza kupata fadhila hizi za kutoa kwa ajili ya msikiti, za kutoa kwa ajili ya mambo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhusia katika aya nyingi jambo la kutoa na jambo la kunyosha mikono yetu. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama katika maneno yake mengi ambayo kwamba atueleza fadhila za Muislamu kuweza kunyosha mkono wake na kutoa kwa ajili ya Mola Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula. Lilivyokuwa jambo la kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo muhimu, utakuta Mola Subhanahu wa Ta'ala amelikutanisha jambo hili mara kadhaa pamoja na jambo la swala. Swala ambayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam atuambia awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati as-salah. Jambo la kwanza ambalo kwamba Muislamu atahukumiwa nalo, atahesabiwa nalo siku ya kiyama ni swala. Swala itakaposwihi basi amali zote zitakuwa ni zenye kuswihi, na wakati swala itakapoanguka, waliyadhu billahi tabaraka wa taala, ni kwamba amali zote zitafanya nini? Zitapomoka. Sasa hii yatueleza sisi uzito na fadhila na utukufu na ukubwa wa swala mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ilivyokuwa amali ya kutoa na amali ya kufanya al-infaq fi sabilillahi Subhanahu wa Ta'ala nayo vile vile ni kubwa, ndio utakuta katika aya kadha wa kadha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutanisha jambo la al-infaq fi sabilillahi pamoja na jambo la swala. Mola Subhanahu wa Ta'ala amwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, atuambie sisi umma wake, akimwambia kwamba qul liibadiya alladhina amanu yuqimu salata wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya. Qul liibadiya alladhina amanu, e Muhammad, waambie wale waja wangu ambao kwamba wameamini, yuqimu salata, waambie jambo la kwanza wasimamishe swala. Jambo la pili Mola Subhanahu wa Ta'ala amwambie Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, wa yunfiqu mimma razaqnahum, na watoe zile ambazo kwamba tumewaruzuku, sirran wa alania, watoe kwa siri na ikiwezekana pia watoe kwa dhahir. Ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sadaka anayoipenda zaidi ni ile sadaka ya siri, lakini ilivyokuwa jambo la sadaka na jambo la kutoa ni jambo kubwa, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analitarajia lifanyike kwa hali yoyote. Lau utaweza kulitoa kwa siri, basi ni vizuri kwako wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ambayo kwamba ameyaeka katika daraja ya kwamba yatavunja hasira zake Mola Subhanahu wa Ta'ala ni sadaka ya siri. Asema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, sadaqatu sirri tutfi'u ghadab ar-rabb, sadaka ya siri huvunja na huondosha na hukata hasira za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah Mwenyezi Mungu asituoneshe hasira zake. Vile vile Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika kutuonesha kwamba sadaka ya siri ni kitu bora, alipotaja watu saba ambao watafinikwa na kivuli cha Mola Subhanahu wa Ta'ala siku ambao kila mmoja atatarajia kivuli kama hiki, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika watu saba wale akataja kwamba wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma au hatta la ta'lama yaminuhu ma anfaqat shimaluhu, mtu akaificha sadaka kama ile mpaka ikafikia katika hali kwamba wewe mwenyewe unayetoa mkono wako wa kulia haukujua kitu ambacho kwamba kimetolewa na mkono wako wa kushoto, ambapo kawaida inayotoa ni mkono wa kulia, lakini hii ni katika al-ahadith al-maqluba. Katika fani ya hadith diraya kuna al-hadith al-maqlub. Kwa hiyo hii ni hadith maqlub ambayo kwamba imetanguliza mkono wa kushoto kutoa mpaka mkono wa kulia usijue kwamba mkono wa kushoto umetoa nini, lakini bilaksi ni kwamba utoe na kutoa watakaniwa utoe kwa mkono wa kulia mpaka mkono wa kushoto usijue umetoa nini. Ashahid ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apenda sana sadaka ya siri, lakini ilivyokuwa kwamba sadaka ni jambo muhimu na wewe huna namna nyingine ya kutoa mpaka watu wakujue, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wayunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, watoe vile ambao kwamba tumewaruzuku kwa siri na kwa dhahiri pia. Kwa hiyo kiasi unavyojitahidi kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio kiasi unavyoweza kuvunja hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema kila mwanadamu siku ya Kiyama atafinikwa na kivuli cha sadaka yake aliyoitoa. Unajua siku ya Kiyama ni ile siku ambayo kwamba yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi wa tahaddath amma sayajri wala haraj. Zungumza yale ambayo kwamba yatakuwa katika matatizo, zungumza shida ambazo kwamba zitapatikaniwa katika siku ya mahshar, wala haraj, hufiki mwisho. Lakini usisahau kwamba kuna watu kadhaa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafinika kwa kivuli chake inshallah, na sisi tuingie chini ya kivuli cha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja kati ya hao ni yule ambaye kwamba atatoa sadaka sana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sadaka yote unayotoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufanyia adhaaf, wallahu yudha'ifu liman yasha. Chochote ambacho kwamba wakitoa, utakuta katika aya tuliyosoma Mwenyezi Mungu anasema wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allahi huwa khairan wa a'zama ajra. Chochote ambacho kwamba utakitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kesho mbele ya Mola Jalla Jalaluhu utakwenda kukikuta kwamba chenyewe ni bora zaidi kuliko kile ambacho kwamba umekiacha, na utakikuta kile ambacho kwamba umekitoa kina ajri nyingi na thawabu nyingi mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na usisahau kwamba kile unachokitoa ndicho chako, kile ambacho kwamba umekiacha katika dunia si chako, ulichokitoa ndicho chako, na ulichokitumia ukakitia tumboni si chako. Wakati mmoja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amekaa na maswahaba wake, awaambia ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi min malihi, ni nani katika nyinyi ambaye mali ya waratha wake yanapendekeza zaidi kwake yeye kuliko mali yake yeye mwenyewe? Masahaba kwamba ya Rasulullah, ma minna min ahadin illa wa maluhu ahabbu ilayhi min mali warithihi. Ya Rasulullah, hakuna mtu yoyote katika sisi isipokuwa mali yake ayapenda zaidi kuliko mali ya mawaratha wake. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam awafahamisha masahaba, sasa kama wewe wapenda mali yako, fahamu mali yako ni haya na mali ya mawaratha ni haya. Asema alayhi salatu wassalam, maluka ma qaddamta wa malu warathatika ma akhart, au kama qala alayhi salatu wassalam, mali yako ambayo kwamba unasema unayapenda, basi nakufahamisha cha kupendwa ni hiki hapa, ni kwamba mali yako ni yale ambayo kwamba umeyatanguliza kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na yale uliyoyaacha ni mali ya waratha wako. Kwa hiyo kama wewe hupendi mali ya waratha wako kuliko mali yako, fahamu kwamba mali unaofaa kuyapenda ni yale mali uliyoyatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu atutie kila la khairi na atupe tawfik na atupe himma tuweze kutanguliza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuweze kwenda kupata ile kauli ya kwamba wallahu yudha'ifu liman yasha, Mwenyezi Mungu anamuongezea anayemtaka. Wa aqridu Allah qardan hasana, mpeni Mwenyezi Mungu qardha ambao kwamba ni mzuri, ili upate kufahamu kwamba kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakiongeza. Atuambia katika aya nyingine, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Mwenyezi Mungu anasema mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, mfano wa wale watu ambao kwamba wanatoa mali yao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mfano wao ni mfano wa mtu ambaye kwamba amekwenda shambani. Katika shamba akachukua haba moja ya mahindi akaipanda. Ile haba ya mahindi Mwenyezi Mungu akajalia ikatoka. Ikitoka haba moja ya mahindi ikatoa mahindi saba au visukwe kama sikosei. Yani haba moja ya mahindi, tembe moja ya mahindi imetoa wanahitaji mahindi saba. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, katika kila mahindi moja kuna haba 100. Wallahu yudha'ifu liman yasha, Mwenyezi Mungu humuongezea anayemtaka. Kwa hiyo kwa nini sisi tuwe mabakhili wa nafsi zetu? Kwa nini tusipende kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Waman yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi, yule ambaye kwamba anafanya ubakhili basi afahamu kwamba yeye ubakhili anaofanya hamfanyii mtu bali ajifanyia yeye mwenyewe. Na leo maala asaf wengi katika Waislamu wamekuwa wao ni mabakhili. Mtu kutoa shilingi yake imekuwa hata ni afadhali uondoshe jabali mahali lilipo kuliko kuwa wewe utatoa shilingi moja kwa Muislamu, haswa ikiwa ni mambo ya kheri. Kila mmoja asema wana wenyewe watafanya, wana wenyewe watafanya, mimi sijaweza kujenga msikiti leo, inshallah na mimi nikipata pesa za kujenga msikiti basi na mimi nitatoa. Ya Muslim, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema la tahqiranna min alma'rufi shay'a walau an talqa akhaka biwajhin taliq, usidharau katika mambo mazuri hata kama ni kitu kidogo. Hata kama kitu kidogo kile itakuwa ni kwa ajili ya kwamba wewe umekutana na mwenzako Muislamu ukamuonesha sura ya bashasha, ukamuonesha sura ya furaha, ukamuonesha uso ambao kwamba umenyoka, kwa namna ambayo mwenzako akikuona na yeye atapata furaha katika moyo wake. Ndio Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kutueleza kwamba usidharau kitu kizuri, usidharau maarufu, usidharau jambo zuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama ni kitu kidogo. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam atuambia ittaqun nara walau bishiqqi tamra, ogopeni moto hata kama wewe huna jambo ambalo kwamba ni kubwa utalifanya katika kuogopa moto. Unachoweza wewe ni ubao wa tende ama nusu ya tende waweza kutoa kwa ajili ya kwamba umuoneshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi sina namna nyingine, ya Allah, mimi sina uwezo wa kufanya mambo ambayo kwamba yataniepusha na moto zaidi ya kwamba ni hii haba ya tende ama nusu ya tende ndio natoa, ya Rab, naitanguliza kwako wewe kwa ajili ya kwamba mimi kuogopa moto kwangu ni hii ndio naoweza. Kwa hiyo mtu asidharau kitu ambacho kwamba ni kizuri, kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala utakwenda kukipata hali ya kuwa ni kikubwa. Ndio tukasema kwamba usijifanyie ubakhili nafsi yako. Ndio wale wengine ambao kwamba kazi yao wao ni mabakhili, mpaka imekuwa neno la lete kwao ni shida. Yeye hakuzoea kuambiwa lete, yeye amezoea kuambiwa shika. Ndio siku moja bakhili akaanguka kisimani. Bakhili alipoanguka katika kisima, watu wankwenda wataka kumtoa, aambiwa lete mkono bwana utolewe. Yeye hataki. Lete mkono bwana, hataki. Lete mkono, amebakia kisimani, watu wataka kumtoa, hawawezi kumtoa. Mpaka bahati nzuri akaja mtu mmoja ambaye kwamba yuamfahamu, akasema jamani, huyu mmechelewa kumtoa kwa sababu huyu bwana hajui neno la lete, huyu ajua neno la shika. Kwa hiyo mwambieni shika mkono, atatoka sasa hivi. Lakini mkibakia hapa umwambie lete kila siku, atakufa hapa hapa. Jamaa ambaye haya, shika mkono, aliurukia mkono chap chap, akatolewa kisimani. Kumbe yeye ni bakhili, hakuzoea kuambiwa nini? Kuambiwa lete. Yeye amezoea kuambiwa shika. Kwa hiyo tujitahidi kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na usikae katika hali ya kwamba wewe kila siku umezoea kupewa. Na wewe ingia katika maaraka ya kutoa, na wewe ingia katika maaraka ya kujikaza na kujipa qahru nafs kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na usisahau kwamba wewe kutoa kwako ni bora kuliko kupokea sadaqat. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema al-yadul ulya khairun min al-yadi sufla fal-ulya hiya al-munfiqa was-sufla hiya as-sa'ila. Mkono wa juu ni bora zaidi kuliko mkono wa chini. Ya Rasulullah, mkono wa juu ni gani na mkono wa chini ni gani? Asema alayhi salatu wassalam, al-ulya hiya al-munfiqa was-sufla hiya as-sa'ila. Mkono wa juu ni ule mkono wa kutoa na mkono wa chini ni ule mkono wa kwamba umezoea kupokea kila siku na kuomba. Na jambo la kuomba ni jambo baya, japokuwa si mada yetu, lakini Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema la tazalu almas'alatu fi ahadikum hatta yalqa Allah wa laysa fi wajhihi mudghatu lahmin, au kama qala alayhi salatu wassalam, hatoacha kuwa mmoja wenu kwamba yeye ni omba omba, na mimi bwana nyumba imekuwaje, sijui pale imekuwaje, imeenda hivi, na mimi nipewe, na mimi sina kitu. Hutoacha kuwa na hali hiyo mpaka uende ukakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa huna hata kinofu cha nyama kimoja katika uso wako, wal billahi tabaraka wa taala. Lakini Muislamu akisawasawa ni yule ambaye kwamba anajifunza kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qul liibadi alladhina amanu, e Muhammad, waambie waja wangu walioamini, yuqimu salata, waambie wasimamishe swala, wayunfiqu mimma razaqnahum, na watoe zile ambazo kwamba tumewaruzuku, sirran wa alania, watoe kwa siri na watoe kwa dhahiri vile vile. Na mfano tumeupata kwamba ukitoa haba moja basi utakwenda kukuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aqallu taqdir zimekuwa ni haba 700. Toa shilingi moja ni kama uliotoa shilingi 700 kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ule mfano wa mahindi uliotolewa, haba moja ya mahindi hutoa mahindi 7, katika kila mahindi moja kuna tembe 100. Kwa hiyo kila tunavyoweza kujitahidi kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi ni vizuri, na kwetu sisi tujijengea mambo ambayo kwamba kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala tutatarajia. Yatosha kwamba kila mmoja siku ya kiyama atafinikwa na kivuli cha sadaka yake. Mwenyezi Mungu inshallah ajalie kila la khairi, ajalie haya tunayoyafanya tuyafanye kwa ajili yake, Na usidharau hata kama shilingi yako ni moja, itoe ya Muslim. Kesho ukiona msikiti wajengwa, hata kama ni jiwe moja, na wewe peleka ya Muslim. Zile thawabu zinazopatikaniwa pale, sote twajua mambo ya shares. Ukiona mahali kuna mali watu hupeana kwa shares, na wewe utaweka shilingi 100 ndio ulionao utaweka ili upate faida kwa shares zinazoendelea pale. Kwa hiyo share yako hata kama ni jiwe moja katika msikiti. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema rubba dirhamin ghalabat alf dirham, huenda dirhamu moja ikashinda dirhamu 1000. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila mmoja ako na percentage yake ya kuweza kutoa. Kuna mtu ambaye kwamba yeye ni miliarder, yeye ni bilionea. Huyu akitoa shilingi 1000 pengine hata asitoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ile shilingi 1000 kwa wale majauri, aweza itoa tu barabarani katika kioo cha gari akaitupa na hana habari. Pengine hata milioni 1 aweza kuirusha hana habari. Pengine hata milioni 100 aweza kastoa hata habari hana, kwa sababu ana pesa nyingi Mwenyezi Mungu amemruzuku. Kuna na mtu kwake kutoa shilingi 100 ni uzito, kwa sababu pengine shilingi 100 ni nusu ya rasilimali yake. Huwaje shilingi 100 nusu ya rasilimali? Ni kwamba wewe humiliki chochote isipokuwa shilingi 200, lakini ukatoa shilingi 100 ukaitoa kwa ajili ya msikiti, kwa ajili ya kuchangia jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio ukaambiwa rubba dirhamin ghalabat alf dirham. Yule aliyotoa dirham 1000 hata habari hakupata yeye, kwa sababu ana pesa nyingi, wala hakuhisi wala hakupungukiwa na kitu katika mali yake kwa kutoa shilingi 1000, wala hata kwa kutoa shilingi milioni 100. Lakini wewe ulipokuwa huna chochote, wewe ni shilingi 200 ndio ulionao mfukoni, lakini ukakhiari kutoa shilingi 100 kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo shilingi 100 yako imeshinda shilingi milioni 100 za yule ambaye kwamba ametoa hali ya kuwa yeye ana pesa nyingi. Kwa hiyo la tahqiranna min al-ma'rufi shay'a, tusidharau katika mambo mazuri. Shilingi moja tulionayo tuitoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uwezo wako shilingi 1000 toa, usione haya. Kila mmoja huenda kwa kia hatua yake, usiinue hatua ya mwenzako, ima kwa kujidhulumu nafsi yako, ima kwa kujiumiza, ama kwa kujiweka mahali ambapo kwamba ulikuwa hufai kukaa. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khairi, ajalie mikono yetu iwe ni mepesi kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na chochote ambacho tutakitoa Mwenyezi Mungu atutie baraka. Na muhimu sana, unachotoa utoe kwa ajili ya ikhlas, au utoe kwa ikhlas. Na ikhlas maana yake ni kufanya jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu ambao wana mali mengi, lakini Mwenyezi Mungu amemuonja na mtihani wa kwamba yeye hawezi kutoa shilingi 100 mpaka watu wote wafahamu mjini. Yeye mahali inapokuwa hakuna watu, ukaenda ukamwambia mimi nafa bwana, hapa nataka panadoli nimeze na mimi niokoke, hakupi, kwa sababu hakuna mtu wa kumuona. Lakini ukitaka kumpatiliza huyo, mgoje katikati ya watu, ambaye bwana na shida mimi na madrasa na msikiti nitaka kujenga, atatoa shilingi milioni 1 pale pale akupe, na huku akitangaza mbele za watu. Tuficheni sadaka zetu, tufanyeni mambo yetu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa umeambiwa sadaka bora ni ile ambayo kwamba utaitoa mkono wa kulia kwa namna ambayo mkono wa kushoto hautojua umetoa nini, yani mwili wako wenyewe haukujua umetoa nini. Je, kesho uje utangaze sadaka yako, watu wote wamefahamu, bana yule katika wanawake wote waliohudhuria yeye ndiye anatoa nyingi, yule katika wanaume wote waliohudhuria yeye ndiye anatoa nyingi. Hizi si tabia za Kiislamu. Na arriyau muhbitun lil a'mal, riya, kufanya amali kwa ajili ya watu inaangusha amali yako. Kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala utakwenda kudai, ya Rabbi, nakumbuka siku moja katika majlis moja kulikuwa na harambee ya msikiti, nilitoa shilingi 10,000, zikitafutwa hazionekaniwi. Kumbe ulitoa ukazitangaza, kila mtu akafahamu kwamba katika harambee ya juzi bwana alitoa shilingi 10,000. Ya Rabbi, na milioni 10 nilitoa katika harambee ya msikiti wa Taqwa, ukiangaliwa hazionekaniwi, kumbe ulitoa huku kuzitangaza. Lakini utamuona mwingine yuang'ara, Mwenyezi Mungu amemjengea majumba, ukishtukia ametoa shilingi 500, ametoa shilingi 200. Lakini kwa nini akang'ara? Kwa nini akayapata majumba kama yale? Akhfaha, aliificha, hata la ta'lama shimaluhu ma anfaqat yaminuhu, kwa namna ambayo mkono wake wa kulia haukujua kilichotolewa na mkono wake wa kushoto. Mwenyezi Mungu inshallah, kwa haya machache tulizungumzia, atulie baraka kwa waliozungumza na kwa waliosikiliza. Inshallah atupe uwezo wa kufanyia amali yale ambayo kwamba tuwasikiliza, na kila neno zuri ukilisikiliza katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tukiwa kama Waislamu ni lazima tujitahidi kuyafanyia kazi yale mazuri ambayo kwamba tuwasikiliza. Lakini ikiwa ni kuhudhuria darsa baada ya darsa, mauidha baada ya mauidha, tadhkir baada ya tadhkir, lakini wakaanna shay'an lam yakun, yani afadhali yule ambaye kwamba amekaa nyumbani na hakusikia chochote. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe kutoa na atuwezeshe kufanya mema, na haswa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao wahitajia isti'dad. Kwa hiyo inshallah leo tuwe katika isti'dad ya Ramadhani, tutoe kila ambacho kwamba tuweza kutoa tukimuelekea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, kwa baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi unaokuja, natoa shilingi 100 hii Ya Rabbi, dua yangu ni kwamba unifungue kifua changu katika kupenda khairi, kwa namna ambao mwezi wa Ramadhani ukiingia iwe nina shaghaf, nina shauq ya kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka khairi za Ramadhani zisinipite. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa anhum alayh, wafiqna Allahumma lilkhair wa inna alayh. Allahumma rabbana ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan madan ma'suma wa la taj'al minna wala min alhadirin shaqiyan wala mahruma birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wal afw.